حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليك.
Waheshimiwa wageni wetu waalikwa, waheshimiwa mashehe wetu tofauti kwa baraza hili na wanabaraza wote kwa ujumla, karibuni sana katika mkusanyiko huu wa leo. Na hakika tumepata fursa kubwa sana ya kutembelewa na ugeni huu mkubwa. Tunashukuru sana, karibuni na poleni kwa juhudi mlizofanya kuwa nasi. Kwa kuanza, napenda kutoa taarifa fupi ya baraza hili la Waislamu TISONA. Baraza la Waislamu Marekani TISONA linasimama kama The Islamic Society of North America. Baraza hili limeanzishwa kumi la mwisho la Ramadhani ya mwaka huu na mwanzilishi wetu ni Saidna Arafa Omar. Lengo lote kubwa ni kutoa elimu ya dini yetu ya Kiislamu kwa watoto na watu wazima na pia kuunganisha Waislamu wote wanaozungumza Kiswahili hapa Marekani na vitongoji vyake. Kwa upande wa watu wazima tumefanikiwa kupata madarasa 9. Tuna darasa la kila siku ya wiki na walimu tofauti. Nikiyapitia kwa haraka ni kama ifuatavyo. Jumatatu tuna darasa la sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambalo linaongozwa na Ustaz Ghalib Monero wa Tanzania. Jumanne tuna tafsiri ya Quran ikiongozwa na Ustaz Kibana kutoka Misri, Egypt. Na Jumanne hiyo pia tuna Quran Science and Tafsir ikiongozwa na Sheikh Jafar Alwi kutoka Kenya. Jumatano tuna 40 Hadith of Imam Nawawi likiongozwa na Sheikh Ismail Yusuf kutoka England. Alhamis kuna Quran with Tajwid likiongezwa na Ustaz Abdullah Daudi kutoka Tanzania. Na Alhamisi hiyo hiyo pia tuna hadithi za Mtume ikiongozwa na Muhammad Mwenye Hamis Swalehe kutoka Misri, Egypt. Siku ya Ijumaa tuna General Studies including fee ikiongezwa na Sheikh Ismail Yusuf kutoka England. Jumamosi tuna elimu ya ndoa likiongezwa na Dr. Mubarak Owes kutoka Kenya. Jumapili Nuru ya Quran ikiongezwa na Sheikh Izdin Alwai Ahmed kutoka Mombasa, Kenya. Karibuni Waislamu wote mliokuwa kwa maeneo karibu na sisi na waliokuwa mbali kusikiliza madarasa hiyo, kwani tunanufaika sana katika hayo madarasa. Pia katika haya tunaweza na madarasa ya watoto. Mpaka sasa tumefanikiwa kuandikisha watoto takriban 70. Umri wa watoto katika madarasa hayo ni kuanzia miaka 7 mpaka miaka 21. Hawa watoto wetu wananufaika katika madarasa yafuatayo: Akida, Quran, Sira ya Mtume, Fiqh na An Introduction to the Islamic Etiquette of Value. Madarasa ya watoto yanaongozwa na Sheikh Isa Othman Isa wa Tanzania. Katika TISONA pia tunahamasishana katika kusimamia na kutekeleza nguzo 5 za Uislamu. Katika hili mwaka huu tayari tumefanikiwa kutoa mbuzi takriban 30 ambao walisambazwa Tanzania na Kenya katika kipindi cha Eid al-Hajj. Inshallah Mungu akitujalia tunategemea kufanya zaidi. Baraza hili ni changa sana, lakini tuna malengo makubwa ya kujifundisha, kusambaza elimu yetu ya dini ili tuwe miongoni mwa wanaosimamia vyema na kutetea dini yetu ya Kiislamu. Tunawakaribisha sana wageni wetu wote na tunawaomba msituache katika harakati hizi, kwani sisi bado ni wachanga na tunahitaji msaada wenu na michango yenu katika hali mbalimbali vile wa mawazo na fikra, ili tuendelee katika msimamo ambao utatuelekea kule kwenye malengo yetu. Mimi naitwa Mwansiti Matimba, ni mmoja kati ya viongozi wa TISONA. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام